Kuna madaktari wengine wakorofi, anaanza kupiga hata kama ni sindano anaipiga kwanza hivi. Hapo anakuangalia wewe. Unaanza sindano anaipiga hapo anapima. Mbwembwe zote ila ku hatari.
Ili ya kuchome.
Sasa mimi niko na swali kidogo, samahani nikuulize dokta.
Mhm.
Hii hapa ni vikombe 2.5 kama hiki, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Unachemsha inabaki 1.5.
Mm.
Sasa kile 1.5 ni unakinywa chote asubuhi, afu mchana unatengeneza kingine cha 1.5 chote.
Unakinywa chote. Mm. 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 Chote. Mm.
Hapo nimeelewa. Sasa ndio hapo nilikuwa najiuliza unakigawa vipi? Yani hii ugonjwa cha nusu unakigawa kweli?
Mm.
Itawezekana? Sasa kumbe nimekuwa ni mjinga sasa.
Unakunywa chote. Mm.
Sasa mimi najifanya nimekosea sana. Kosea sana. Ila jana ni juzi nimeanza kuwaza. Sasa hii ningepiga chote akasema ikiwa nyingi sasa ndio tatizo.
Mm.
Sasa inabidi niulize hapa, niulize tu. Hapo ni nyingi sana kuliko zile zingine zote.
Mm.
Hapa nimeelewa kwa kweli. Nashukuru sana. Nimeelewa sana. Nimeelewa sana. Hapo nimeelewa. Nimeelewa sana. Kuna mdada alitoka hapa, yeye yupo vizuri. Nikamtafuta hapatikani. Ai, nielekeze vizuri maana shuhuda wa mwenzako na wewe kama una nguvu kuliko wewe. Tena yeye alikuwa anatumia kijiko. Anasema sasa kijiko bwana, hivyo nani inatosha? Naambia mimi nimepima mpaka imetosha. Naambia labda wewe utakuwa na grupu nzuri, labda grupu.
Mm. Siona hata wewe ungekunywa kikombe kimoja na nusu leo ungeshakuwa negative, kwa sababu wewe umekunywa nusu, lakini bado uko wiki unaendelea kutoka kwenye positive. Ni umakini tu. Wewe ukinywa utapiga picha hichi kipimo cha leo, alafu upige picha ukinywa kiwango kinachotakiwa, utakuwa umemaliza.
Yaani kama hii nimekosea sana. Nimekosea. Najiuliza, kwa sababu nimeshasoma hapa, nisimsumbue dokta huko. Kumbe nitakiwa niulize watu. Japo kwa mengine nimerudi, nimesoma. Basi. Nadhani ni muda wangu sasa kufanya.
Hello.
Nipe muda kidogo kama dakika 6-5 hivi.